Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media chako bora jasogezea update zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami pota wako Biologist Andrew bwana mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba bwana CEO wa Kings Music pamoja na Clown Media bwana kumchana makavu bwana mkubwa Baba Levo. Hii ni baada ya bwana mkubwa Alikiba kuteuliwa kuwa miongoni mwa mabalozi wa benki inayojulikana kwa jina la Stanbic Bank bwana, ambapo wiki kadhaa zilizopita bwana ndugu yetu Diamondplatnumz naye pia CEO kutoka Wasafi naye pia alichaguliwa kuwa mmoja wa mabalozi wa pombe aina ya Serengeti. Sasa hivi sasa bwana kwa kijamii, kabla ya bwana mkubwa Alikiba kuzungumza kauli kama hii ya kumchana makavu ndugu yetu Baba Levo, kumekuwa kuna maneno mengi sana ambapo wamekuwa wakishindanishwa kwa kijamii baina ya bwana mkubwa Diamond na ndugu yetu Alikiba. Hii ni kutokana na kile ambacho nimekwambia hapo mbele za Bio Media kwamba ndugu yetu Alikiba amekuwa ni balozi wa benki ya hiyo Stanbic Bank, lakini kwa bwana mkubwa Diamond ameteuliwa kuwa balozi wa pombe aina ya Serengeti. Sasa imeonekana kama vile Diamondplatnumz wadhifa ambao ameteuliwa kama vile sio mzuri hivi, kwa sababu pombe bwana ni kama vile alamu hivi kidogo, kutokana na haya ambayo yanaendelea kwa hao mashabiki ambao wamezungumza. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Alikiba imeonekana kama vile amekula shavu kubwa sana, kwa sababu unapozungumzia swala la benki bwana ni masuala ya kifedha. Kwa hiyo huenda ikawa labda amini Alikiba akawa anapokea mpunga mwingi sana kwenye huu mchongo ambao amelamba dili hili, lakini kwa bwana mkubwa Diamond imeonekana kama vile amekuwa akilamba pesa kidogo hivi. Kwa hiyo au mashabiki wamekuwa wakileta vuta ni kuvuta muda kijamii juu ya haya ambayo yanaendelea kwa kijamii, kuonekana kwamba ubalozi wa Diamond kama vile sio mzuri vya uleti taswira nzuri, lakini kwa bwana mkubwa Alikiba bwana ubalozi wake ni mzuri kidogo, kwa sababu unazungumzia masuala ya umatemate, kwa maana kwamba ni masuala ya fedha bwana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile kina trend na kumake mjadala mingi sana mtandao wa kijamii baada ya haya ambayo yanaendelea sasa. Baada ya mashabiki bwana kutengeneza mazingira ya kushindanisha Diamond na ndugu yetu Alikiba, kuonekana kwamba kama vile Alikiba amelamba dili zuri, alisika bwana mkubwa Baba Levo kwenye moja interview ambayo amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania. Kama ilivyokuwa kawaida yake, ndugu yetu huyu bwana, yote yule ambaye anamsema vibaya bwana mkubwa Diamond lazima yeye aingilie kati. Alionekana kwamba ndugu yetu Baba Levo aliingilia kati juu ya hili na kuzungumza kusema kwamba hata kama ndugu yetu Diamond amelamba dili na namna hiyo, Diamond ana madili mengi sana ambayo anamuingizia pesa nyingi mno na hakuna kampuni ambalo alitamani kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond. Mimi ni shahidi, nilishakuona Diamond akikataa deal ya zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania na moja ya kampuni kubwa sana hapa nchini Tanzania, lakini Diamond alikataa hilo deal na kusema kwamba yuko na madili mengi ambayo anafanya, kwa maana kwamba amekuwa akidhaminiwa na Coca-Cola, Airtel na makampuni mengi makubwa hapa nchini kwetu Tanzania, na hakuna kampuni ambayo haitaki kufanya kazi na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Alikiba kulamba hako kadili kamoja ambako tena ni benki ya kawaida mno ambayo ni benki chipukizi, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye anaifahamu hiyo benki, ndio kusema kwamba amekula dili kubwa. Hebu mwache kwa shindanisho hilo hapa bwana. Nilishazungumza kusema kwamba Diamond ni baba wa muziki wetu hapa Tanzania, lakini vile vile Diamond ndio msanii pekee ambaye anapeperusha bendera vyema nchi yetu Tanzania, lakini pia Diamond ndio role model wa wasanii wote hapa nchini Tanzania. Hakuna msanii ambaye utamzungumzia bila kupita kwa mkubwa Diamond. Kwa hiyo yote kusema kwamba Diamond si mtu wa kumshindanisha na msanii yoyote hapa Tanzania. Na kuhusiana na masuala ya madili, Diamond ana madili mengi mpaka hivi sasa, mengine ameyasahau kwa maana kwamba ajui anafanya dili gani ili liweze kumpatia pesa, na madini yote, amini madili yote haya yamekuwa akimuingizia pesa nyingi sana bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba Diamond sio msanii wa kumshindanisha na msanii yoyote yule hapa nchini kwetu Tanzania. Abaki tu kuwa Diamond na abaki tu kuwa hao wasanii wengine ambao mmewazungumza nyinyi. Sasa baada ya kuzungumza kauli kama hiyo bwana, kumeibuka na maneno mengi ambayo pia ameendelea kuzungumza kwa kijamii juu ya mashabiki kusema kwamba ndugu yetu Baba Levo amekuwa akitumiwa sana na Diamond kumzungumzia bwana mkubwa Alikiba, lakini vile vile kuwazungumzia wasanii wote ambao wamekuwa wakigombana bwana mkubwa Diamond. Sasa watu wengi wameanza kusema kwamba hawawezi kumsikiza bwana mkubwa amini Baba Levo kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akizungumza tu vitu ambavyo yeye mwenyewe havielewi, amekuwa ni chawa, kwa maana kwamba ukizungumzia swala la chawa bwana, amekuwa ni mtu ambaye akizungumza tu neno lolote lile ambalo linakuja mbele yake ili mradi aweze kujipatia kipato, lakini ukweli ni kwamba afahamu lolote lile ambalo linaendelea juu ya wilaya bwana. Amekuwa ni mtu ambaye akizungumza maneno kinafiki ili aweze kujipatia umaarufu. Sasa juu ya haya yote ambayo yanaendelea kutoka jamii, tumemsikia sasa ndugu yetu Alikiba bwana amemchana makavu ndugu yetu Baba Levo juu ya haya ambayo yanaendelea na kusema kwamba amekuwa akitumiwa sana na Diamond ili aweze kumchafua mtandao wa jamii, lakini ukweli ni kwamba yeye ataendelea kuwa bora siku zote na wala hatoweza kumsikiza yoyote yule, kwa maana kwamba level ya bwana mkubwa Alikiba bwana ni level ya juu kuliko msanii Diamond, na kusema kwamba level zangu Hamwezi kufika. Nimefika level za juu sana ambazo kiukweli sidhani kama amini kuna mtu ambaye anaweza kunishusha kwenye hii level ambayo nimefika, lakini pia mimi ni legend. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba mimi ni kings wa muziki yote hapa nchini Tanzania. Sasa siwezi kukaa nikaanza kushindana na mtu tu ambaye analala na kuamka na kutumikishwa na wanaume wenzii ili aweze kujipatia kipato, alafu mimi nikaanza kujibishana naye. Hicho kitu mimi sikuumbiwa hivyo. Mimi ni mtu ambaye na support kila mtu, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kusikiza mawazo ya kila mtu ambaye ananiletea, na wala sio mtu wa kuzungumza zungumza ovyo. Mpaka ukiona nimezungumza basi imenikera sana, na huwa mmekuwa mkinizungumzia sana, lengo na nia kuipoteza hii Crown Media ambayo nimeizindua kadhaa, na itoshe tu kusema kwamba sitaweza kushuka na wala sitaweza kukata tamaa juu ya wale wote ambao wamekuwa wakinipiga vita juu ya uendeshaji wa hii Crown Media. Mara mniite ya kwamba sio ya kwangu, mara mseme ya kwamba sina pesa za kuendesha, basi niombe tu ya kwamba muendelee kuyazungumza hayo, lakini muendelee kufuatilia Crown Media kwa maana kwamba hivi sasa inapatikana kwenye frequency ya 92.1 bwana hapa Dar es Salaam. Na hiyo ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Alikiba kwa mchana makavu ndugu yetu Baba Levo juu ya haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba kama vile amekuwa akitumiwa na Diamond kumzungumzia ndugu yetu Alikiba ili kumchafua mtandao wa kijamii, ili hii Crown Media ambayo ameivumbua wiki kadhaa zilizopita bwana isiweze kuipiku Wasafi Media bwana mkubwa Diamond. Lakini kubwa zaidi ni kusogezea hapo mpenzi wa Bongo mfuatiliaji wangu wa media juu ya yale ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii kwamba chanzo cha haya mazungumzo au mzozo huu bwana umetokana na competition kati ya bwana mkubwa Alikiba na ndugu yetu Diamond bwana, kwa maana kwamba amekuwa wakishindanishwa kwa sababu ndugu yetu Diamond amepata dili kwenye kampuni ya pombe, lakini ndugu yetu hapa namzungumzia Alikiba amepata dili kwenye kampuni ya benki, na watu kusema kwamba benki ndio ina pesa nyingi kuliko hii kampuni ya pombe, kwa maana kwamba Alikiba anaingiza mpunga mwingi sana kwenye kampuni kuliko ndugu yetu Diamond. Hapo ndipo ambapo mijadala ilipoanzia mpaka kumuibua bwana mkubwa Baba Levo na ndugu yetu Alikiba bwana kumjibu Baba Levo juu ya haya ambayo anaendelea kumta hiyo kijamii. Unasema kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Baba Levo cha kumzungumzia kila siku ndugu yetu Alikiba, tena kumzungumzia vibaya ili kumpoteza mtu wa kijamii, unahisi kwamba ni kweli anatumwa na bwana mkubwa Diamond ili kumpoteza Alikiba na kuipoteza Crown Media bwana mkubwa Alikiba ambaye ameizindua kadhaa zilizopita? Drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba ndugu yetu Baba Levo anatumiwa na ndugu yetu Alikiba ili kumpoteza bwana mkubwa hapa namzungumzia Alikiba kwa muda hiyo kijamii. Drop ya comment hapo chini, tutapita na video ya hope enjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine. Kwa kuna trend Baba Media ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata habari zetu zote ambazo kuna trend Baba Media kwa wakati. This is the voice of our Andrew, the most experienced reporter from Bio Media. Back nasi for more.